Namna sasa ni habari za michezo za kimataifa. Saidi Kilumanga.
Pep Guardiola jana ametambulishwa mbele ya maelfu ya mashabiki wa klabu ya Manchester City ikiwa safari yake ya kwanza maisha mapya kama kocha wa klabu hiyo inayomilikiwa na matajiri kutoka bara la Asia.
Please welcome your manager, Pep Guardiola!
That is the reason why I'm here. So.
Guardiola aliyewasili jana akitokea jijini Munich alikomaliza maisha ya kuifundisha klabu ya mji huo Bayern Munich, ambako katika mazungumzo yake amewaahidi makubwa mashabiki hao ikiwemo ubingwa wa ligi ya Uingereza. Kwingineko, kiungo wa Arsenal Muhispania Mikel Arteta amewathibitishia waandishi wa habari jijini London kuwa amekubali wito wa kwenda kufanya kazi katika benchi la ufundi jipya kwenye klabu ya Manchester City. Endapo atajiunga rasmi wiki hii, kazi yake ya kwanza Arteta itakuwa ni kumsaidia Pep Guardiola katika mechi yake ya kwanza Julai 25 dhidi ya Manchester United, ikiwa ni mechi ya kwanza katika mfululizo wa michezo ya maandalizi ya ligi msimu ujao. Kwenye tetesi za usajili katika ligi za Ulaya, mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza Leicester City wako mbioni kumsajili kiungo mshambuliaji wa CSKA Moscow ya Urusi Ahmed Musa, raia wa Nigeria, kwa kitita kilichokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 21. Kwa mujibu wa taarifa toka kwa kocha mkuu wa CSKA Moscow Leonid Slutsky zilizotolewa kupitia magazeti na television za jijini Moscow, Musa anatarajiwa kwenda nchini Uingereza kwa ajili ya dili hilo. Kwingineko, klabu ya Everton imetangaza azma yake ya kumsajili kiungo wa Manchester United Muhispania Juan Mata kwa kitita cha paundi milioni 20 baada ya mchezaji huyo kukosa kabisa matumaini ya kuendelea na maisha ya Old Trafford kufuatia ujio wa kocha Jose Mourinho ambaye tayari amemsajili mshambuliaji Zlatan Ibrahimovic na beki Eric Bailly ambao sasa ni dhahiri wanauweka matatani uwepo wa baadhi ya nyota katika klabu ya Manchester United, huku kukiwa na taarifa ambazo zimezagaa zikisubiri uthibitisho kuwa huenda Zlatan akakabidhiwa nambari ya jezi aliyokuwa akiitumia Mata.
Na basi mtazamaji, punde tutaelekeza macho kwenye maoni yako mtandaoni, kisha tarejea tena kwa Ezekiel Mwambopo. Jina langu Baraka Ngemba.
Channel.